Jina langu naitwa Khadija Awadh Omar, katibu wa Sheha Shehia Ghana. Hali kwa sasa naona ni nzuri, inaridhisha mpaka sasa hivi, kwa sababu njia hii miaka mingi sana ilikuwa inatusumbua, kwa sababu huku ndo kunakotoka mazao, ambapo ni shambani kunatoka mazao huku kuleta huku. Siku za mvua inakuwa haipitiki, ng'ombe wanaumia, wanakatika miguu, mazao inakuwa tabu kutoa, miwa, mihogo, viazi inakuwa tabu kuitoa kuifikisha barabarani. Lakini kwa sasa hivi alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema hii, kutuletea angalau na sisi masika ya mwakani tutakuwa hatuna tabu katika kutolea mazao yetu. Kwa sisi kina mama pia tulikuwa tukipata tabu, kwa sababu na sisi pia kina mama wakulima wa huku tunakwenda kulima hiyo miwa, mihogo, tunalima huku, tunapata tabu kwa hususan hasa tabu kwa watu wanaume na wanawake tulikuwa tukipata tabu, lakini kwa sasa hivi tutapata kuni kwa uzuri, tutatoa mazao yetu kwa uzuri, angalau unakwenda kondeni unataka kuchukua angalau kizigo kidogo tu kile, urudi nyumbani, urudi nacho nyumbani kwa ajili ya chakula kinakushinda. Hii njia iko miaka mingi sana, siwezi kukwambia kwa sababu mimi sasa hivi ninavyokuambia nina miaka 50 na naifahamu hivi hivi. Naifahamu hivi hivi, sijui tena huko nyuma, lakini hivi hivi mimi napata fahamu zangu mimi njia hii iko hivi. Mimi ninachowaomba, kwa sababu kwa shehia ya Ghana si hii tu, kuna hii, kuna ya Kitoroni, kuna ya Kirundunda. Hii tunawaomba watu waimalize, wakishaimaliza na hizi nyingine pia watusaidie, kwa kutokana nao pia wanaumia kama tulivyo walivyokuwa wanaumia wananchi wao huko. Shukrani kwa wakala na washukuru sana, kwa sababu kwa huu mwenendo, kwa huu mjengo wanaoijenga na hisi wataiweza, kwa sababu dongo la huku ni baya sana, lakini kwa hivyo wanavyochimba, wanavyoifanza, kwa hivi tunavyotizama, na hisi wataiweza, na tunawashukuru sana katika ujenzi wao huu. Hii njia inaitwa njia ya Kichakani, Kichakani Chuoni au Kichakani Msikiti Mkubwa. Yote hiyo ninaitwa.
Ni Mwenye Shehe Mwinyi, ni mmoja katika mzee wa kijiji hichi cha Kichakani, na tumefurahishwa sana na ujenzi wetu wa barabara, kwa sababu ili swala la muda mrefu, na pengine mlichelewa tu mlipokuja, mngeona mawe mawe na magogo mlikuwa tunapanga siku hizo, na bado ilikuwa inatupa shida. Lakini tunashukuru ujio wa Rais, Mheshimiwa Rais hapa alipokuja katika ufunguzi wa msikiti aliona hii hali na alituahidi, sisi tukaona kama sisi, lakini matokeo yake sasa tunafurahi. Tangu juzi hapa kila mtu hapa kijijini kafurahi kwa ajili ya mambo hayo. Na vile vile Mheshimiwa Waziri naye alikuja akaja akatia uzito wa kwamba ile swala lifanyike haraka haraka, na kweli tunaona haraka haraka. Kwa hiyo kwa ufupi tumefurahi sana, tumechangamka hapa, hakuna yani hii njia hii ndio wenyewe mnaona hali halisi ili, yani hivi sasa mnakuja ndo kukavu, wakati wa mvua humu hampitiki ilikuwa. Kwa hiyo bwana, furaha yetu yani haina kifani, hatuwezi ukasema kwamba ni furaha ya sasa hivi, ni furaha ya milele. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru kijana wetu Komodo Hassan Msingiri katusaidia sana, na yeye ndio ilikuwa chachu ya maendeleo haya. Tunashukuru sana. Hatuna la kusema kwa kweli. Ukitazama wazee wote wamedua, samaki unaona kama ndoto hii. Lakini kwa kweli ni kweli kweli. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana waziri wa ujenzi wa barabara.
Tunashukuru kwa kutufanyia kutengenezea barabara, lakini tuna na tatizo jingine, maji. Hatuna maji. Tatizo kubwa maji, tunakosa maji, hatuna maji. Kijiji cha Kichakani Ndagaa hapa. Changamoto la barabara, tumeshukuru barabara mzuri, alhamdulillah, mmetusaidia vizuri. Lakini tatizo la maji pia. Maji hatuna, tunahangaika, tunapata tabu watu wazima kama sisi, tukachukue maji mbali huko. Umeme upo, baadhi ya umeme upo na skuli zipo. Tatizo maji. Kituo cha afya kipo Ghana hapo. Maji tunapata shida sana tu. Watu wazima kama sisi kina mama tunakwenda kwa kwenda masafa makubwa. Tunabeba ndoo vichwani, kuni unaona kama hivi tunabeba vichwani.
Kwa jina naitwa Hafidh Hussein Yusuf, ni mwananchi wa shehia ya Ghana. Nimefurahi kuona mradi huu jinsi unavyokwenda na jinsi unavyokuwa na spidi.
Nashukuru sana serikali ya awamu ya 8 kwa kuweza kutusaidia sisi wananchi wa Ghana, ikiwa katika ndani ya kijiji chetu cha Kichakani, kupata mradi kama huu na kuweza kupata msaada kama huu. Mungu amjalie kila la kheri rais wetu wa Zanzibar Dr. Alhaji Sheikh Hussein Ali Hassan Mwinyi pamoja na wasaidizi wake ikiwemo waziri Sheikh Khalid pamoja na makatibu na wote wa Wizara ya Ardhi, Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo inshallah, baada ya hapo nashukuru pia wilaya, mkoa kwa ujumla kwa kuweza kulisimamia hili jambo mpaka kufikia hapa tulipofikia leo, barabara hii inakwenda kwa uzuri na kwa utaratibu wote uliotimia. Hapo mwanzo changamoto zilikuwa nyingi kwa kweli, kwa sababu ilikuwa tunapata wagonjwa wanashindwa kufika barabara kuu, ilikuwa mazao yetu yanabakia shambani kwa muda wa siku 3 4, changamoto kwa sababu gari haifiki wala haingii. Na pia ilikuwa masuala hata gari ya ng'ombe, wenye ng'ombe walikuwa wanakataa kwa sababu tope zilikuwa nyingi, ng'ombe anazama pamoja na gari yake. Lakini alhamdulillah Allah kaleta khairi hii, basi tunashukuru alhamdulillah.
Kwa jina naitwa Ali Saidi Bakari, mkazi wa shehia ya Ghana, wilaya ya Kati, wadi ya Kiboje, jimbo la Uzini. Kusema kweli nimefurahi sana, pamoja na kwa kipande ni kidogo cha utengenezaji wa njia, sababu ingekuwa leti kama ingekuwa kuna uwezekano kufika mpaka Kilombero ingekuwa imeturahisishia kazi zaidi, lakini hata hapa tulipopata basi alhamdulillah kupata kuna kudogo, nashukuru sana. Kwa kweli changamoto katika hii njia haikuwa kubwa, kwa sababu ilikuwa vijana wote waje kucheza mpira na sisi wenyewe kwenda mashambani kwenda kulima, basi njia hii ndio ilikuwa kazi yake kubwa, ndio hiyo. Lakini leo imeturahisishia kwa kipande hiki hapa kilichopo kutengenezwa, vijana wetu watafurahi kuja kwa wakati katika mazoezi, kama ni mechi za kawaida itakuwa ni vizuri zaidi. Na la pili, hata mizigo yetu sasa haitofika barabarani, yani ya miwa, sababu ndio kilimo chetu kikubwa miwa, itakuwa inaishia hapa hapa njiani, sababu gari itakuwa zinaingia mpaka hapa ndani. Lakini ingekuwa leti nje ingefika moja kwa moja mpaka Kilombero, basi ungekuwa na unafuu mkubwa zaidi, sababu hata kama unakuwa na nyumba yako Kilombero ni rahisi kwenda, uwezi ukazunguka kupitia pale msikitini Ndagaa uitafute Dongongwe ukaipate Kilombero, hiyo uzunguke uende Kilombero na kwa mtihani. Lakini kwa sasa hivi muda hapa palipofikia, basi nasema alhamdulillah, mwaka mwingine viongozi basi wafanye fikra ya kuendeleza hii njia kufika kule mbele zaidi.
Jina langu Cosmas Masolwa, ni mhandisi pia ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa wakala wa barabara. Tupo hapa Ghana, barabara ya Kichakani msikitini wanavyoita wenyewe. Tumefuatilia hii kazi ni Mheshimiwa Waziri tarehe 7 mwezi wa 10, wananchi hapa walimuita kutoa kilio chao kwamba wanapata shida sana kutoa mazao yao, hasa miwa, ni wakulima wa miwa. Wakaomba kwamba wajengewe. Mheshimiwa Waziri aliwaahidi kwamba sasa kuna mpango wa kujenga barabara za ndani ambao Mheshimiwa Rais alishawaahidi wananchi, na akaona kwamba hii barabara nayo itakuwa ni miongoni. Kwa hiyo akawaahidi kwamba ataijenga, na leo tupo hapa tunaangalia ujenzi wake. Barabara hii ni muhimu kwa wananchi hapa kama wanataka wao, kwa sababu kuna mazao wanalima miwa, lakini kuna mpunga tena ambayo itawasaidia sana. Kama unavyosikia wenyewe wamefurahi, na nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuja na wazo la kuwasaidia kujenga barabara za ndani, lakini pia akampongeza na Mheshimiwa Waziri kama mtendaji wake aliyemchagua kwa kufuatilia ili kutekeleza hili swala. Barabara itajengwa kwa kiwango cha lami. Ni barabara mita 500, lakini ina impact kama ninazozungumza. Na wao wameomba zaidi ifike mpaka Kilombero, lakini tuseme tu wastahimilie, ndio tumeshaanza. Kipande ambacho kilikuwa kinawapa shida ndio hicho tumeshakianza. Baadaye serikali tunakwenda kwa awamu na tuko wengi, tutaiunganisha mpaka Kilombero pindi kikifika. Na sasa kuna mpango, kuna barabara nyingine inatoka Kichwele mpaka Pangeni, sio mbali sana na hapo, ambayo inakwenda na yenyewe Kilombero. Kwa hiyo Niwapongeze wananchi kwa kuishukuru serikali kwa kutambua kwamba viongozi wetu wanafanya kazi, hawalali. Wameingia vijana sasa hivi ni watu wazima kwa muda wa miaka 3 tu, kwa kufikiria watafanyaje ili wananchi wafaidike. Wazee mwasikia pale tangu wazaliwe hawajaona. Yaani wanafikiria sasa hivi ni kama ndoto. Bado hawajaamini kwamba barabara inajengwa. Kwa hiyo ni wana furaha zaidi na zaidi. Na mimi nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kutusaidia kufuatilia hizi shughuli ambayo tunamsaidia Mheshimiwa Rais mwenyewe kutimiza ahadi yake na ndoto zake kwa kuifanya Zanzibar iwe ni nchi ambayo ina mtandao bora na kuongeza uchumi kwa wananchi. Kama hivyo. Kama unasikia sasa tuna barabara nyingi, na nyinyi wa mashahidi mmezitembelea, kila pembe zinajengwa. Tunazo barabara nyingi zaidi ya kilomita 275 tulizozipanga, lakini tunakwenda kwa awamu, na panapotokea dharura kama hii basi tunaiongezea. Kwa hiyo wananchi waamini tu kwamba serikali ya awamu ya 8 haisemi uongo, inatekeleza. Swala la utunzaji wa barabara ni muhimu sana, kwa sababu sasa hivi wana kilio, nataka barabara, barabara imejengwa. Sasa usipoitunza itarudi tena kama mwanzo, kilio kinarudi tena pale pale. Kwa wao wenyewe wawe walinzi kwa kila mmoja. Ukimwona mtu anaharibu basi watoe ripoti au wakatazane, sababu hii ni moja ya uhai wao ambao pia ninasaidia katika kupata kuongeza vipato vyao. Kama walivyozungumza, wanadimamiwa naipeleka barabarani, lakini barabara sasa zitakwenda mpaka kwenye mashamba, itapakia miwa. Sasa usipoitunza manake itakuwa utarudi tena hali hiyo, japokuwa ni mtu mzima, lakini tufikirie watoto wetu wanao watakuja waitumie hii. Kwa hiyo wananchi tuwe makini na barabara zetu, alafu tusijenge karibu na barabara, maeneo ya barabara, eneo la hifadhi ya barabara. Hii baadaye tukishamaliza barabara hizi za ndani, Mheshimiwa Waziri atazitangaza kwenye magazeti, yani iwe ni public roads. Sasa hizi barabara nyingi za ndani hifadhi yake ni kama mita 12 kutoka katikati ya barabara. Kwa hiyo tuna korido la mita 24 ambayo tusingependa watu waendelee kujenga, kwa sababu kuna miundombinu ya umeme, maji na mambo ya internet. Miaka ijayo huku kutakuwa na internet. Hizi nyumba zingine zitakuwa na internet. Kutakuwa na mabomba labda ya gesi tunapokwenda, hatutapikia kuni. Watu wanafungua gesi kama maji wanapikia. Yaani hiyo inawezekana kwa kasi tunayokwenda, na sisi tuko, si kwamba hatuko nje ya dunia, tuko ndani ya dunia, na kasi tunavyoiona sasa hivi ndio tunakoelekea. Kwa hiyo tukiwa na eneo la kutosha baadaye kupitisha miundombinu hiyo, kwanza itapunguza gharama za kulipa nyumba, lakini na wananchi watapata yale maendeleo yanayohitajika kwa haraka.